E bana, kutoka Konde Gang we got Ibraah in the house today kwenye 255 Extra na brand new joint inaitwa Nitachelewa ambayo inafanya poa sana kwa sasa. So kuna vitu ambavyo huenda watu walikuwa wavifahamu kuhusiana na hii ngoma, na leo Ibraah kwenye 255 anafunguka kuhusiana na hiyo michongo, lakini pia ameizungumzia posti ya Harmonize ambayo ameiandika kwenye Instagram yake kwamba ndugu yangu Chinga, kupata video kama hii ni majaliwa ya Mungu na wala sio pesa. Unazotumia pesa na usipate video kali kama hii. Chinga tunaye leo kwenye 255 Extra anapiga story na sisi.
Jambo la kwanza kabisa ambalo liko humu ndani ni kwamba ambavyo watu wengine labda hawajui ni kwamba hii ngoma nimefanya na producer ambaye nilikuja tu kusikilizishwa beat na mtu nikamwambia bwana, mwambie huyo producer aje ofisini tufanye kazi. So nikamleta Konde Gang has Konde Gang na tumempokea na ndo amekuwa producer wetu sasa hivi, amekuwa producer wangu sasa hivi official B-boy. Yeah, hicho ni kitu cha kwanza. Na kitu cha pili naweza nikasema nimezingatia uandishi kwa sababu hata wewe mtu mzima ukisikiliza, ukiangalia unaona yeye kweli kijana amefanya kitu ambacho kinastahili kufanya. Kwa nilipofikia sasa hivi kufanya kitu kama hicho, so inanipa hope kubwa kwamba kitu ninachokifanya kizuri, maana watu wanakipokea vizuri na mashabiki zangu wananiaminisha pia. Yeah, ni kitu kikubwa. So naomba tu Watanzania waipokee na wazidi kunisupport kwa sababu nahitaji kufikia ndoto zangu, kijana wa kimaskini. Huenda mimi Mwenyezi Mungu atanibariki nitafikia hapo ninapohitaji kufika. Kwa upande wangu naweza nikasema sio gharama ndogo, naona ni gharama kubwa kwa sababu sio kweli eti mtu ameweka hela afu naambia ni gharama ndogo. Huwezi jua hiyo hela ameitafuta vipi, ameipata vipi. Kwa upande wangu mimi ni gharama kubwa, na niwashukuru sana management ya Konde Music Worldwide kwa sababu wapo bega kwa bega na mimi kuhakikisha siferi chochote, nafikia sehemu ambayo nahitaji kufika, sehemu ambayo kipaji changu pia kinahitaji kikaonekana. Ya hivyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu na pia naishukuru Konde Music Worldwide. Yeah.